For free primary education, you will get higher figures than what is in the budget. We have a strong feeling, especially from the National Treasury, that it was not right to pay school examination for all the children of Kenya. It is not right. You subsidize people who cannot.
Na mtazamaji, ni sauti yake Waziri wa Fedha John Mbadi mapema wiki hii akizungumzia mgao wa fedha shuleni, na ni swala ambalo sasa linajenga msingi wa mada yetu hii leo, na ambapo tunaangazia mgao wa fedha shuleni iwapo ni KSh22,000 au iwapo ni KSh16,000, kwa sababu sasa maafisa wa serikalini wanazungumza matamshi ambayo ni tofauti kidogo, na hivyo basi tunaangazia swala zima ambalo tumeliangazia hapa la mgao wa fedha, kwa Kiingereza tunasema the double speak by government officials. Na studioni sipo peke yangu, ninao wataalam washikadau wa elimu ambao watakuwa wakinisaidia katika kuchanganua na kudadavua maswala mazima. Mwisho kabisa ameketi mwakilishi wa wazazi Peter Ouma. Karibu sana Ouma studioni. Na karibu na mimi kabisa ni Samuel Otieno ambaye ni mkurugenzi wa uhamasishaji na ushirikiano kutoka wakfu wa Zizi Afrique. Karibu sana Bwana Otieno studioni.
Asante na karibu watazamaji.
Naam, umemsikia Waziri wa Fedha John Mbadi akizungumza kuhusiana na mgao wa fedha shuleni ambao wanasema iwapo tutaangazia jinsi ambavyo mgao huo unatolewa kwa shule za sekondari ambazo ni KSh22,244, katika shule za JSS 15,000 na shilingi 43, na vilevile katika shule za msingi ni shilingi 1,420. Na anasema kwamba serikali haina uwezo wa kudhibiti swala hili la kutoa mgao wa fedha kwa shule. Mtazamo wako ni upi Bwana Otieno?
Asante sana Andrine. Kwanza kabisa niseme kwamba elimu ni mojawapo ya zile kanuni na haki ambazo tuko nazo katika katiba yetu, na jukumu kubwa kabisa limewekwa kwenye serikali kuhakikisha ya kwamba wananchi wote wanaweza kupata elimu ambayo ni bora na elimu ambayo ni ya kisasa. Kenya tumekuwa tukijivunia kwamba sisi ni mojawapo ya nchi ambazo zilikuwa zimepiga hatua kubwa sana katika kuhakikisha ya kwamba watu wanaweza kupata elimu ambayo tunaita sasa ni ile universal education. Kwa hivyo kwangu mimi ninaona kwanza ni jambo linalotia hofu kabisa waziri akiwa anatamka kwamba serikali kwa sasa ni kama ambayo inatilia shaka uwezo wake wa kuweza kupeana elimu, ilhali hilo ni jukumu lao ambalo lipo kwenye katiba. La pili ni kwamba swala nzima la kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata elimu ambayo inafaa ni swala ambalo linahitaji mpangilio mzuri sana ili kuhakikisha kwamba rasilimali zinazohitajika, kwanza kabisa tujue ni rasilimali gani ambazo tunahitaji kuweka pale. Na kwanza tukichukua mfano kwa shule za upili ambazo zimekuwa kulingana na mgao ambao umekuwepo, zimekuwa zikihitajika kupokea 22,000 na kwa kila mwanafunzi. Hiyo imekuwepo ikiendelea kwa miaka kama 10 hivi. Na tunavyofahamu sisi wote ni kwamba gharama ya maisha imepanda. Kwa hivyo iwapo kungekuwa na mabadiliko ambayo yanafaa yafanyike, mimi naona kwamba ingekuwa ni kuongeza huo mgao badala ya kuipunguza. Hilo liwe swali la kwanza, jambo la kwanza.
Naam.
Lakini pia jambo la pili ni kwamba serikali haiwezi kukwepa jukumu lake la kutupatia elimu. Na kwa hivyo inamaanisha ya kwamba katika mfumo wetu wa bajeti ama mfumo wa makadirio, lazima tutafute mbinu ya kuhakikisha ya kwamba uzito, mambo tunayopatia uzito ama kipaumbele ni yapi, na mimi nachukua kwamba elimu ni mojawapo. Lakini pia kuna matatizo mengi ambayo yamekumba hii sekta. Hata wakati ambapo mgao umekuwa katika hivyo viwango ambavyo tumepewa 22,000 na 15,000, kumekuwa na tatizo kubwa la kwamba mgao huu ama hela hizi hazifiki shuleni kwa wakati unaofaa.
Naam.
Kwa hivyo unapata mara nyingi wasimamizi wa shule wanakuwa na changamoto sana kuhakikisha kwamba pengine vile vifaa vya kujifunza wamevinunua, na vile vile kuhakikisha ya kwamba mipangilio ingine ya shule inakuwa ni shida.
Bila shaka. Naam.
Kwa hivyo mimi nashikilia kwamba waziri wa fedha amesema Lakini sisi hatuwezi kumwacha kwa urahisi kwamba hiyo iwe ni kauli ya serikali. Tumeona rais mwenyewe amerudi akasema ya kwamba hilo elimu ni kitu ambayo hatuwezi kuiacha. Sisi tunakubaliana na kauli ya rais.
Na bila shaka tutakuwa tunapata sauti yake rais, tusikie akisema kwamba hilo haliwezi kuachwa kando kwa sababu ni jukumu la serikali kuhakikisha elimu bora kwa wanafunzi. Lakini wacha nimhusishe hapa mwakilishi wa wazazi, manake unajua tunapozungumzia mgao wa fedha shuleni wanaoathirika hata zaidi ni wazazi, kwa sababu kauli yake waziri wa fedha John Mbadi ina maana kwamba wazazi watakuwa wanajukumika hata zaidi. Ouma, hili la waziri wa fedha kama mzazi linawatia nini wazazi? Kwa sababu anazungumza hapo Otieno anasema kwamba linatia hofu. Kwenu wazazi mnalichukulia vipi?
Sisi kama wazazi, jambo la kwanza vile mwenzangu amesema, tunaenda kwanza na katiba. Katiba ya Kenya imesema ya kwamba serikali ihakikishe ya kwamba watu ambao ni wenye umri wa kuenda shule, school going age, tuseme wanafunzi, wapate elimu ya bure na ya lazima ya msingi, free and compulsory basic education. Na hapo hapo kwa katiba kukatengenezwa sheria nyingine inaitwa Education Act 2013. Kwa preamble, Education Act inasema basic education, ile elimu ya msingi, tuseme elimu ile ya primary na secondary, ikuwe free and compulsory. Sasa wakati waziri anasema ya kwamba hana pesa za kugharamia elimu ya msingi, mimi najiuliza hivi, yeye anasema hana pesa akitumia sheria gani? Kwa sababu ile sheria tuko nayo inasema elimu iwe ya bure na lazima, kwa sababu elimu haiwezi kuwa lazima kama imekuwa loaded na levies nyingi sana za kulipa. Kwa mfano mimi sasa kama mzazi ambaye niko na mtoto katika shule ya upili na katika junior secondary. Katika shule za upili zile za day secondary school, zile za kutwa, shule zingine zinalipisha hata shilingi 7,000 kwa mwaka, lakini utapata mzazi ameshindwa kulipa 7,000, bado anatafuta basari. Sasa tuseme waziri aseme leo hana pesa, ako na 16,900, kumaanisha kuanzia mwaka ujao wazazi watalipa karibu shilingi 15,000 hadi 20 kwa shule za kutwa, kwa sababu hiyo 22,000 ambayo umesema ya kwamba ambao wanasema ya kwamba imekuwa ikija katika shule, na nakubaliana na Mheshimiwa Sam Atandi amezungumza hapa. Hakuna siku shule zimepata hizo pesa zote 22,000. Hakuna. In fact wamekuwa wakipata shilingi 15,000. Mwaka huu vile tunazungumza saa hizi, muhula wa kwanza na muhula wa pili, shule zinadai serikali malimbikizi ya pesa zisizopungua bilioni 18. Kwa muhula wa kwanza walituma pesa wakabakisha. Muhula wa pili huu ambao shule zimefunga mapema, walibaki na fedha zaidi ya shilingi bilioni 10.5. Muhula wa kwanza zaidi ya shilingi bilioni 7.5. Kama kweli wanasema kwamba hawana pesa, sisi wazazi tunataka rais amezungumza, tunataka tusikie rais atuambie.
Haya, wacha tumsikize rais ambaye pia amezungumzia swala hilo la mgao wa fedha shuleni na wasiwasi ambao sasa swala hili zima limezua miongoni mwa wadau wa elimu. Mtazamaji, tazama.
I just want to give assurance that education cannot be compromised. We cannot compromise access. We cannot compromise quality. We cannot compromise affordability. And we cannot compromise relevance.
And unless we ring-fence that position, this problem will continue recurring. So we actually need to start with you so that when it is done in Parliament, then we follow through. On our end, we will make sure that what is supposed to reach the schools reaches the schools. And if there are any amounts or resources that are deducted that should not be, that is not going to be during our term.
Capitation allocation was capped at 22,000 when it was launched about 10 years ago. Even when it was launched at 22,000, there is no day, even if you talk to these principals of secondary schools, there is no day national government has been able to deliver that 22,000.
There has always been a shortage in budgeting process.
Na mtazamaji, ndiyo kauli ya Rais William Ruto, vilevile waziri wa elimu Julius Ogamba pamoja na mbunge. Hapo unapata kusikia matamshi tofauti, double speak, Bwana Otieno. Kumbuka awali alizungumza waziri wa fedha John Mbadi. Anapozungumza Rais William Ruto, anapozungumza Ogamba, yanakuwa ni matamshi tofauti. Inakuwaje kwamba ni serikali moja ambayo inafanya kazi kwa pamoja, lakini ni kana kwamba moja inaelekea kushoto, nyingine inaelekea kulia?
Naam, na hilo ndo tatizo kubwa, na kwamba tatizo tulionayo kubwa sana ni wakati mwingi tunakuwa tunapoteza imani kwa wakuu wa serikali. Na huwa ni kwa sababu serikali hiyo moja unapata kwamba wakuu katika hiyo serikali wanasema mambo tofauti. Waziri wa fedha alikuja bayana na alikuwa kwenye kikao na bunge, akasema ya kwamba serikali haina uwezo wa kuendelea kugharamia masomo. Kidogo siku kama mbili baadaye tukapata katibu wa kudumu wa elimu akasema mambo mengine. Sasa tumepata rais pia amesema mambo mengine. Tumepata kwamba Mheshimiwa Atandi ambaye ni mbunge na mtu ambaye hapo kwenye nafasi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba mgao huu na katiba inatekelezwa, unapata kwamba anatuambia kile ambacho pengine kama wazazi pengine tujajua kwamba hata hizi miaka zingine ambazo zimepita huwa serikali haijaweza kupeana huo mgao jinsi ambavyo inahitajika. Hiyo inatilia shaka mambo mawili. Kwanza kabisa, tunajua kwamba kuna mfumo wa uandikishaji wa watoto ambao wako kwenye mfumo wa elimu tunayoita NEMIS, ambayo inafaa ipeane takwimu za kisawasawa.
Na ambao sasa wanasema unabadilika kuwa KEMIS.
Sasa ambao wanataka kubadilisha kuwa KEMIS, hatujajua bayana ni nini ambacho kinaweza kubadilishwa pale, kwa sababu kwanza kwa sasa ni kama ambaye takwimu wanazozitumia katika makadirio basi yanakuwa hayafanyi kazi, because iweje kwamba kila mwaka kuwe na makadirio ambayo yamewekwa pale na kiwango fulani kutengwa kwa kila mwanafunzi, lakini serikali hailete. Mimi naona kwa wakati mwingine saa zingine tunaichukulia mzaha sana wakati mambo yetu ya elimu, kwa sababu utapata kwamba migao mingine ambayo inaenda kwa sekta zingine kama barabara nini, unapata mara nyingi huwa wanatekeleza viwango ambavyo wameweka, na pia baadaye saa zingine hata huwa wanaongeza, wanarudi ile wanasema nini, bajeti kupewa rasilimali ama hela za ziada. Lakini tuseme ya kwamba ninachokitilia shaka sana ni mambo mawili. Kwanza ni kule kujitolea kwa serikali kuhakikisha ya kwamba wanatekeleza jukumu hii muhimu. So ile tunayoita political will and political commitment, ya kwamba tukitenga kiwango fulani cha bajeti yetu katika mambo ya elimu tuhakikishe kwamba inafika shuleni, kwa sababu elimu ni sekta ambayo inahitaji mpangilio kabisa, kwa sababu tuko na mihula ambayo imepangwa na ni serikali inaipanga, tuko na vitu ambavyo vinafaa viwe pale shuleni, tuko na services ama huduma nyingi tu ambazo wanafaa kupata pale shuleni. Kwa hivyo usipowapatia makadirio kamili na uhakikishe ya kwamba haya makadirio yanafuatilizwa na yanahakikishwa ya kwamba yametekelezwa inavyohitajika, wanaoumia ni pale shuleni, haswa wale wanaosimamia shule. Na ndio unapata mara nyingi tumekuwa na changamoto ya wazazi kuulizwa kulipa ada tofauti tofauti tu ambazo hazipo kwenye katiba, kwa sababu kwa upande mmoja serikali itasema masomo ni bure ama tunachangia masomo, lakini unapata hakuna. Na niseme kwamba ukiangalia viwango vya umaskini katika nchi yetu, kuna uwezekano kwamba idadi kubwa sana ya wanafunzi hawataweza kusoma iwapo utapunguza huo mgao. Hata kwa sasa tunavyoambiwa, hata kupunguza huo mgao kutoka 22,000 hadi 16,000, kwanza kabisa itapeana changamoto, kwa sababu Andrine, katika maisha ya mwananchi wa kawaida utapata kwamba elimu ni mojawapo ya vitu ambavyo unapata katika orodha ya vitu muhimu, unaipata mara nyingi iko nyuma, kwa sababu unapata kuna mambo ya kimsingi kama chakula, kuna mambo ya kimsingi kama makao ambayo mtu nafaa awe kwanza amezihitimisha timiza kabla hajafanya nini, hajachukua elimu. Kinachozua wasiwasi na hofu ni kwamba Tayari tuko na wanafunzi ambao wamekuwa kwenye huu mfumo na wamekuwa wakilipiwa hela. Sasa pengine serikali wanaposema ya kwamba hawawezi kukadiria mambo haya, pengine watupatie mbinu mbadala ambayo itatumika kugharamia hii. Lakini hii hawezi kutoka kwa sababu pia Kenya pia imetia sahini mikataba mingi mingi tu ambayo ni ya kitaifa, ambayo inawabana katika kuhakikisha ya kwamba katika jamii ya kimataifa lazima waweze kutekeleza hili. Lakini la mwisho pia, ukiangalia katika mgao huu wa bajeti ambayo iliwasilishwa juzi na waziri wa fedha, lazima tujiulize kama nchi tunataka kuweka nguvu zetu wapi? Kwa sababu utapata kuna hela ambazo zimetengwa kwa ukarabati wa majumba ya serikali. Utapata ya kwamba wakuu wetu serikalini, unapata hakuna hela, wanatuambia hakuna hela za kugharamia elimu, na unapata kila wikendi wapo nje pale wanapeana zile wanasema empowerment funds. Unapata juzi tu kabisa ripoti ya Auditor General imesema kwamba kuna shule kama 33 gushi ambazo zimepokea mamilioni ya pesa kutoka katika mfuko wa taifa. Lakini unapata ya kwamba hakuna mtu ambaye amejukumika katika kutuambia hii hela imeenda wapi. Kwa hivyo unaona kuna mchezo fulani unawekwa pale. Lakini zaidi ya pia hapo, lazima pia sisi tuamue ya kwamba tunaposema ya kwamba tunataka kuweka nchi yetu iwe nchi iliyostawi, tunawekeza kwa kiwango gani katika elimu. Mimi nafikiria kwamba ukiangalia asilimia ya mgao ambao umewekwa kwa elimu, mimi naona ni mgao ambao ukitumika vizuri na iwe inafika shuleni wakati ambapo inahitajika, na kuwe na uwazi katika matumizi yake, na pia kuwe na uwazi na huo mgao kutoka kwa serikali haswa, nadhani tunaweza kupiga hatua kubwa sana katika elimu.
Bila shaka nakubaliana nawe kwa sababu hata tunapoangalia kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka huu ambayo ilikuwa ni shilingi trilioni 4.2, sekta ya elimu ilivuna pakubwa tena zaidi. Lakini nije kwako Bwana Ouma, tunapozungumzia mgao wa fedha shuleni na tunapozungumzia mfumo wa NEMIS ambao sasa unabadilika kuwa KEMIS, kuna yale mahitaji ambayo yanahitajika ili mwanafunzi aweze kusajiliwa kwenye mfumo huo wa KEMIS, na mojawapo ni kule kuwepo na cheti cha kuzaliwa, birth certificate. Na hivyo basi hili tena linazua wasiwasi kwa sababu iwapo ni mojawapo ya kitu ambacho kinahitajika katika kumsajili mwanafunzi kwenye mtandao, na wengi wa watoto hawa na hususan wanaotoka katika maeneo ambayo labda yana utovu wa usalama, ambao wanatoka maeneo ya vijijini na hata wengine hapa mijini, wazazi hawatilii maanani kupata cheti hicho cha kuzaliwa, basi hapo pia tunazidi kuvuruga sekta hii ya elimu, na ndio maana unapata kwamba shule ina wanafunzi labda 100 kwa mfano, lakini watakaopata mgao ni wanafunzi kama 50. Kwa hivyo hawa wengine 50 watakuwa catered for kwa njia gani?
Mfumo ambao tumekuwa nao wa NEMIS bado ulitumia birth certificate kuregister watoto katika NEMIS. Mfumo ambao wanataka kubadilisha kwenda katika KEMIS na NEMIS ni jina tu limebadilika. Ni mifumo ambayo ni upande mwingine wa shilingi tu. Ni upande tu mwingine wa shilingi. But tukiangalia haya mambo ya NEMIS, kwa mfano kwa upande wa kupeana pesa katika shule ya kutumia NEMIS, katika junior secondary school kuna kupeana vitabu na kuna kupeana fedha. Hizo KSh15,000 ambazo serikali imepeana kwa junior secondary school, kuna pesa ambazo wanabaki nazo ndio centralized fund, centralized procurement, ambazo wanatumia kuleta vitabu shuleni. Wakati wanaleta vitabu shuleni, wanaitisha walimu enrollment. Kama ako na watoto 100, anapata vitabu za watoto 100. Lakini ikifika wakati wa capitation, wanasema NEMIS ina watoto 30.
Na sasa ndio nauliza.
Ilikuwaje wakati wanapeana vitabu, walipeana vitabu sawa?
Aya, swali langu ni je, ndio naulizaje iwapo tatizo linakuja kwenye mfumo wa NEMIS au KEMIS ukipenda, tatizo ni kwamba wazazi hawawasilishi vyeti hivi au tatizo ni lipi?
Wakati inafika kwa pesa inakuwa kidogo. Wazazi unajua hii Kenya tumekaa ni nchi ambayo tofauti sana. Kuna mahali ambapo hata kufikia tu kwa mahali pa kupata hicho cheti ni mbali zaidi. Wengine hata hawafiki. Kuna wengine hata hawako informed ya kwamba wanafaa tafute birth certificate. Lakini
Na kwa hivyo iwapo hawayuko informed, basi tatizo ni la nani?
shida yangu mimi hata isikuwe ni cheti.
Kwamba uhamasishaji hujatolewa wa kutosha?
Kwa sababu tumeona serikali ikipeana vitabu wanafunzi wote. Kusanya enrollment ya shule, yani idadi ya wanafunzi katika shule ni njia mbili.
Naam.
Sio NEMIS peke yake.
Aha.
Kuna zile reports ambazo wakuu wa shule wale head teachers wanapeana kwa afisi ya anayehusika na mambo ya elimu, kwa mambo ya TSC na mambo ya ministry katika county na katika sub county. Wanapeana enrollment regularly, karibu kila mwezi wanapeana hizo returns. Zinatumika kuleta vitabu. Lakini hizo returns hazitumiki kupeana fedha. Mimi naona ni kama serikali huwa tu inachagua kutokupeana pesa, kwa sababu kama ingekuwa kweli ni NEMIS inatumika, hata vitabu zingekuja chache.
Aha. Kwa hivyo
Kwa nini vitabu zije zote na pesa zije chache? Na hata hii mambo, unajua sikuwa nimemalizia vizuri mambo ya capitation.
Naam.
Unaona katika primary school ile 1420 mwaka jana, mwaka 2024, zile pesa ambazo zilienda shuleni zilikuwa less than 50%. Naongea kama mzazi mwenye niko na mtoto primary, less than 50%. Fedha ambazo zimekuja katika junior secondary zenye wanasema ya kwamba NEMIS ilipunguza pesa, at the same time zilikuja less. Pesa zingine zibaki inaitwa central procurement. Kile ambacho tunasema kuhusu capitation ni serikali tu imeamua kutokupeana pesa katika shule. Mimi naona hivyo, wameamua tu kutokupeana pesa, kwa sababu kama ni kupeana fedha shuleni wangepeana. Mimi nataka kukubaliana na mwenyekiti wa bajeti katika bunge, Mheshimiwa Sam Atandi. Amesema ya kwamba hakuna siku shule imepata hizo fedha zote. Kama ni 22, shule inapata 15. Je, wakiweka 16, si shule itapata shilingi 7,000 ama 9,000? Kama ni 22 wamekata imepata 15 na wakiweka 16. Kile ambacho sisi tunasema kama wazazi, na nataka kudraw parallels ya education system ya Kenya na ile education system ambayo ilikuwa Afrika Kusini wakati wa apartheid. Wakati wa apartheid South Africa, kulingana na Julius Malema, anasema wakati wa apartheid Waafrika walinyimwa elimu ili wapeane cheap labor, wafanye kazi za mkono na wakuwe wafanyikazi katika mashamba na biashara za watu weupe. Mimi naona katika hii nchi yetu, baada ya mambo ambayo yalitendeka mwaka jana ya Gen Z, kuna watu wamekaa mahali wakaona maskini akipewa elimu hata akose pesa anaweza kudisrupt the status quo. Sasa this is a deliberate move kuhakikisha ya kwamba mtoto wa maskini asipate nafasi. Na acha nikwambie kwa mfano, sijui kama tutaenda kwa CBC. Kwa CBC sasa vile tunazungumza hivi, kuna transition ya grade 9 grade 10 mwaka kesho. Tukienda grade 10 kuna pathways tatu. Kuna STEM, wale ambao watasoma STEM, science, technology, engineering and mathematics, wataenda kuwa madaktari, wataenda kuwa maengineers na hizo fields zingine. Wale watasoma social sciences watakuwa wanahabari kama wewe, watakuwa wanasheria, walimu na mambo kama hayo. Wale watasoma arts and sport science wataenda kufanya mambo ya michezo na mambo ya performing arts. Sasa watoto wetu wakienda katika senior secondary school mwaka kesho grade 10, unajua elimu ni equalizer. Tunafaa tusome elimu yote ambayo inafanana. Kwa mfano saizi katika 844 mtoto wangu akisoma class 8 tuseme uko Trans Nzoia na aitwa Alliance na nishindwe school fees, aende day school, atasoma masomo sawa na yule mwenye ako Alliance. Tofauti itakuwa tu ni pengine ni facilities. Lakini saizi sasa mtoto wangu kama atakuwa anasoma Trans Nzoia grade 9, apite mtihani na nishindwe kumleta Alliance na nimpeleke day school, hata kama ni mwerevu, hawezi kuwa daktari, hawezi kuwa engineer. In other words, CBC is a discriminative system. Ina discriminate against mtoto wa maskini. Yule ambaye hata afford shule mzuri, hatapata masomo mzuri. Kwa ufupi, katika miaka 10 ijayo, hakuna mtoto wa maskini atakuwa daktari na hakuna mtoto wa maskini atakuwa engineer. That is why tunasema Ministry of Education, waziri atuelezee hii transition ya grade 10 tunaenda namna gani, atuambie shule gani zina offer which pathway, kwa sababu hizi pathway zote tatu hakuna shule yetu ya day school ambayo ina offer STEM. Hata wengine pengine social pengine hawata offer. Tutakuwa na mfumo ambao umemtenga mtoto wa maskini. So mambo yote ya masomo katika hii nchi, kuanzia kwa capitation, Kuanzia kwa mfumo wa CBC, kuanzia kwa accessibility, kuanzia kwa zote hizo zina shida. Kwa hivyo ndio sisi tumeomba hivi. Tunapea serikali, sisi kama wazazi tunapea serikali third term. Watoto wataenda shuleni. Tukifika mwaka kesho Januari 2026, kama serikali haitakuwa imepeana capitation yote ya huu mwaka, hatutaki kwenda ya nyuma ya huu mwaka ya secondary school, junior secondary na primary, kama haitakuwa imepeana capitation yote na kama haitakuwa imeexplain kuhusu pathways, mtoto wangu mimi anasoma day school akuwe sawa na yule ambaye anasoma national school, tofauti ikuwe tu ni facilities, watoto wetu hawataenda shule.
Unaposema mwaka huu pekee 2025, labda malimbikizi yaliyopo ni ya shilingi ngapi?
Mwaka huu kufikia mwisho wa hii term 2 ambayo imefungwa, hata wengine wamefunga mapema, serikali inadaiwa zaidi ya bilioni 18 ya shule za upili peke yake.
Naam.
Zaidi ya bilioni 18. Tukiongeza junior secondary, tuongeze primary, serikali inadaiwa fedha nyingi sana. Na hizi fedha zimeweka walimu at jeopardy, imeweka walimu katika njia panda. Mwalimu anashindwa kati ya kusomesha mtoto apate elimu bora na rasilimali ambazo zinamwezesha kufanya hivyo. So unaweza sema walimu hawafundishi, lakini ukienda hizo shule enyewe kule kuna shida, hata pesa ya chokaa hakuna, kwa sababu serikali haijatoa pesa. Na kile ambacho mimi ninaamini kama mtu wa kawaida ni ya kwamba wale ambao wanapanga policy ya masomo, watoto wao hawasomi kwa hizi shule zile watoto wetu wanasoma, hawasomi kwa hizi shule watoto wetu wanasoma. Kwa hivyo hata wakiweka mfumo ambao hautasaidia watoto wetu sana, wao watoto wao wanasoma foreign curriculum, wanasoma zile za Uingereza, za wapi za wapi, sisi wote tunasoma CBC. Kwa hivyo tumesema ikifika mwaka kesho, kama hakuna hawaja streamline, tutaweka watoto nyumbani mpaka wakati serikali itakuwa na pesa ya kuweka shuleni ya masomo ya bure, watoto wetu wataenda shule.
Na hilo bila shaka litakuwa na ripple effect kwa sababu wakati ambapo tunasema tutaweka watoto nyumbani hadi pale ambapo serikali itajukumika, basi ina maana gani? Bwana Otieno, unajua Zizi Afrique Foundation ni shirika ambalo limekuwa likifanya utafiti kuhusiana na usawa wa elimu hapa nchini Kenya. Labda tuelezee katika utafiti wenu na labda even in the latest report, ni maeneo gani ambayo yameonekana kukumbwa na changamoto zaidi ya hii equity ambayo tunasema kwamba education is supposed to be an equalizer. Ni maeneo gani ambayo yanaathirika zaidi na labda ni kipi ambacho kinachangia katika kudorora kwa viwango vya elimu katika maeneo haya?
Asante. Kwanza kabisa kuna utafiti ambao tulifanya kama miaka 2 iliyopita. Na tulikuwa tunajaribu kuangazia sababu zinazofanya watoto kukosa kwenda shuleni. Na kilichojitokeza waziwazi ilikuwa ni swala nzima la gharama. Kwa hivyo unapata wazazi wengi hawana uwezo wa kupata hizo fedha ambazo zinahitajika. Na hilo lilikuwa la msingi, kwa hivyo ni jambo kubwa sana. Lakini ukapata ya kwamba kuna ule hatuna usawa pia katika nafasi za masomo alivyotaja mzazi. Kwanza kabisa unaona jinsi ambavyo shule vifaa ama miundo misingi ambayo shule tofauti zipo nayo inafanya viwango vya elimu vinakuwa tofauti. Haswa ukiangazia mashule ambayo yako kwenye sehemu za vijijini, rural areas, kuna zile sehemu kame zile tunazoziita ASALs, arid and semi-arid lands. Unapata ya kwamba kuna changamoto nyingi na viwango viko chini. Lakini hata ukija kwenye jiji kama Nairobi utapata ya kwamba wale wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda, unapata kuna umaskini mkubwa pale, unapata miundo misingi haiko. Kwa hivyo unapata ni jambo zima ambalo linaingiana na suala zima la rasilimali na uwekezaji ambao tunafanya katika elimu. Na alivyosema ni kwamba tatizo kubwa la kutokuwa na usawa katika nafasi na viwango vya elimu, tatizo inakuwa ni inatengeneza jamii ambayo tunakuwa jamii ambayo hatuna usawa. Kwa sababu kuna utafiti ambao pia mojawapo wa washirika wetu wanaitwa Usawa Agenda walifanya, nadhani pia ni kama mwaka mmoja hivi uliopita, ambayo ilisema ya kwamba shule ya upili utakayoenda ama utakayopeleka mwanao ama binti yako inachangia kiwango kikubwa ya maisha atakayokuwa nayo baadaye. Kwa hivyo unapata ya kwamba wale ambao wanafanya zile Kosi ama wanaingia katika zile taaluma ambazo tunasema ni zile professional, zile ambazo maybe zinalipa vizuri ama zinapeana nafasi nyingi katika maisha. Utapata kwamba wanatoka katika shule tunazoziita national schools. Ndio maana sisi kama wadau wa elimu tumekuwa tukisema iwapo tunataka kutengeneza nchi ambayo kuna usawa wa nafasi, tusikuwe na huu mgawanyiko wa viwango vya shule. Tuhakikishe, tujiulize, kwa mfano, kuna kitengo maalum ambacho kinashughulika na quality assurance ama ubora wa elimu. Kwa mfano, kitu ambacho tunafaa tujiulize ni kwamba kimsingi shule haswa inafaa iwe na nini? Ikiwa ni shule ya upili, ikiwa ni shule ya msingi, ni nini ambayo inafaa kuwepo ili shule iweze kufikia kiwango cha kuitwa shule? Kwa sababu tumeona maripoti kutoka kwenye vyombo vya habari, kuona kuna sehemu nyingi sana ambazo bado watoto wanasoma chini ya mti, watoto wanasoma kwenye majengo mabovu ambayo yametengenezwa kwa matope. Kwa hivyo katika utafiti ni kwamba swala zima la gharama ya malipo ama hizi ada za kulipa ni jambo ambalo linachangia watoto wengi kwenda shule. Kuna swala zima la miundo msingi ambayo imewekwa sehemu tofauti tofauti, lakini pia kuna swala zima la sehemu ambazo zimebakia nyuma sana katika masuala ya elimu. Na sababu ni nyingi tu. Moja nyingi hizo ni sehemu kame, kwa sababu kuna mambo mengi pia ambayo yanachangia watoto kujihusisha na elimu. Kwa mfano, lishe ambayo mtoto anapata nyumbani ni swala la muhimu. Hautamtarajia mtoto ambaye hana chakula nyumbani kuja shuleni. Kuna mambo ya usalama. Lakini pia tuseme ya kwamba tunapozungumzia swala zima la ufadhili wa elimu au mgao wa elimu, kuna mambo mengine ambayo yako pale ndani. Kuna mambo ya chakula, school feeding program, ambayo utafiti pia umeonyesha imechangia pakubwa kuhakikisha ya kwamba kwa miaka iliyopita watoto wengi sana wameweza kwenda shuleni. Lakini tunaona katika makadirio, tunaona mara nyingi kumekuwa na tabia ya kupunguza huo mgao kila mwaka. Ukiangalia kuanzia nadhani miaka miwili iliyopita, unapata hiyo ni sehemu moja ya kupunguza. Kwa hivyo hatuwezi kuwa ya kwamba sisi ni nchi ambayo tunataka tuendelee mbele, lakini pia tumechukua elimu kuwa ndio sehemu ambayo wakati ambapo tuna matatizo ya kifedha tunaona hapo ndo inafaa tufanye nini? Tufanye tupunguze.
Bwana Otieno, kwa mfano mtoto aliye katika kaunti ya Turkana akilinganisha na mtoto aliye katika kaunti ya Kwale, mtoto aliye katika kaunti ya Murang'a, Kiambu, Nairobi, unapata hawa ni watoto ambao wana mahitaji tofauti na wako kwenye mazingira tofauti. Lakini mfumo uliopo kwa sasa ni ule ambao tunasema ni flat rate, kwamba wote watapata mgao iwapo ni wa KSh16,000 kwa pamoja. Swala hili linazidi kuziba pengo lililopo au linazidi kuendeleza tatizo lililopo?
Asante, umeuliza swali nzuri sana. Sisi kama wadau na watu walioko katika mashirika ya umma yasiyo ya kiserikali, tumekuwa tukishinikiza kwamba lazima kukue na mtizamo tofauti kulingana na mazingira ambayo mwanafunzi yupo.
Okay.
Tukasema kwamba iwapo tuta maintain ama tutabakisha hiyo flat rate, huo mgao sawa kwa wanafunzi wote, lazima kukue na pia fedha maalum ambayo imetengwa ya kusaidia shule kwa ujenzi. Kwa sababu nitakwambia kwa mfano, shule ambazo zina idadi kubwa ya wanafunzi bila shaka zinapata mgao ambao unawasaidia kufanya miradi mingi ya miundo misingi kama kujenga madarasa, kufanya mambo mengine mengi. Lakini utapata ya kwamba ikiwa idadi ya wanafunzi ni wachache, hizo hela zinapokuja, hata mkuu wa shule anashindwa ni nini ambayo anaweza kufanya ya maana na hizi hela. Kwa hivyo there must be that equalization, ama tuwe na pesa ambazo zimetengwa za usawazishaji.
Naam.
Kwa mfano sasa, ukiwa uko na shule Turkana ambayo pengine haina madarasa, pengine haina mambo tu ya msingi, kwa muda mrefu haijakuwa na walimu wa kutosha, kuwe na hela ambazo mwalimu mkuu anaweza kutumia ili kuinua kiwango cha hii shule ili iweze kupeana mambo ya msingi ambayo yanapeanwa. Lakini sasa unapata ya kwamba tumepiga hii kelele, lakini unapata ya kwamba haijatekelezwa. Kuna hata pia watoto ambao wako na ulemavu ambao pia mahitaji yao ni tofauti. Ndio unaweza kujenga darasa, Lakini darasa ambayo itatumiwa na watoto ambao wana ulemavu itakuwa inahitaji mambo mengine ambayo ni tofauti na hawa. Lakini sasa tukiweka kwamba tumeweka hiyo flat rate, inakuwa ni shida ya kwamba wale ambao wako juu wanaendelea kuwa pale juu na wale ambao wako chini wanaendelea kuwa pale chini.
Naam.
Kwa hivyo inaongeza kuweka hilo pengo kati ya
Walala heri na walala hoi.
walala heri na walala hoi na walala hoi, inazidisha hiyo pengo.
Naam.
Na tujiulize kwa nini serikali inaendelea kufanya hivi ilhali hakuna taasisi ama hakuna shirika ambalo liko na takwimu ambazo ziko very accurate kushinda serikali.
Okay.
Na iwapo wanataka kuhakikisha ya kwamba hela zinazoenda shuleni ni hela ambazo zinatosha, alivyosema mzazi hapa, mimi najua bado naamini ya kwamba serikali ndio ina ile mtandao kubwa kabisa ya kuhakikisha ya kwamba wanaweza kujua hata wanafunzi wangapi walienda shuleni leo. Serikali ikitaka kujua itajua.
Itajua. Naam.
Lakini kwa nini hawataki kujua?
Hawataki kujua. Haya, asante sana Bwana Otieno. Mtazamaji, unazidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio, tukipiga darubini taswira ya elimu humu nchini na tukiangazia mgao wa fedha shuleni ambao sasa umezua tumbo joto miongoni mwa wadau wa elimu na maafisa wa serikali wakionekana kuzungumza kwa kauli tofauti. Tunapunga unyunyu kidogo mtazamaji, lakini usiende mbali, salia papo hapo. Tukirejea tutakuwa tunarejea na mjadala huu, nawe pia tutakuwa tunakupatia nafasi kutupigia simu hapa studioni kuchangia kwenye kipindi kupitia nambari zetu za simu ambazo tutakuwa tunaziweka wazi baada ya mapumziko haya mafupi. Usiende mbali.
Kwa kawaida utampata katika maswala.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive.
We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Jiunge nasi tunapoangazia safari za viongozi bora. Kutoka kwa ushindi mkubwa hadi masomo magumu.
Wakati wetu kwamba wasichana si wa kusoma, ni wa kuolewa, ng'ombe ipatikane, wazazi wakuwe watajiri.
Tunashughulikia yote.
I wish I were a better investor.
My parents taught me how to look for things for myself.
Tazama Mfahamu Kiongozi, ambapo kila kipindi kimejaa maarifa, mikakati na hadithi za kukuza azma yako.
For me to succeed, I have to fight.
Kila Alhamisi saa 1:30.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth, as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50 going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Karibu Tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio. Tunaangazia mgao wa fedha shuleni na studioni ninao wataalamu wa masuala ya elimu, vilevile wadau wa elimu, tukipiga darubini taswira ya elimu nchini kuhusiana na hali hii ambayo sasa imezua tumbo joto miongoni mwa wazazi, walimu na wadau wengine wa elimu humu nchini. Ameungana nasi Bwana Peter Amunga ambaye ni mtaalam wa masuala ya elimu. Karibu sana Bwana Amunga.
Nashukuru.
Tayari umepata treni limeng'oa nanga, lakini karibu sana kwenye kipindi. Labda tupate mtazamo wako, an overview ya swala hili la mgao wa fedha shuleni, kwa sababu tumesikia matamshi tofauti tofauti kutoka kwa viongozi wa serikali, waziri wa fedha John Mbadi akisema kwamba serikali haina uwezo wa kujukumika au kumudu fedha hizi, lakini tukimsikia tena waziri wa elimu Ogamba anasema tofauti, Rais William Ruto pia anazungumza matamshi tofauti.
Naam, ukweli ni kwamba senti ambazo zinapatikana katika nchi hii kwenda kwa sekta ya elimu ni senti kubwa sana, ni pesa nyingi. Shida tulionayo ni kuweka priorities mambo yetu vile tunavyotaka ifanywe. Unapata ya kwamba wale wabunge wetu wanapata pesa fulani ambazo pia hao hutuma katika shule kupitia kwa njia wanaita NGCDF. Wale ambao ni governor, kama hapa Nairobi mimi nakaa katika tume fulani ambayo inaitwa the Governors Bursary Scheme. Hiyo bursary scheme ya hapa Nairobi tuko na pesa karibu 1.2 billion ambayo inatoka hapa Nairobi kwenda kwa sekta ya elimu. Tunafanyisha pia hapa Nairobi jambo ambalo linaitwa Dishi na County, ambapo tunalisha watoto katika shule zote za serikali hapa Nairobi. Ni pesa nyingi sana ambazo zinaingia katika hali hiyo. Sasa unapata kwamba shida yetu kama nchi ni kwamba tuko divided. Sijui nitatumia neno gani kwa Kiswahili, lakini tuko na hizi pesa zipo, lakini zinapitia mikono mingi sana ili kufika mahali ambapo inatakana ifike. Kwa hivyo yule woman rep ako na kikapu cha pesa ambacho yeye hupeleka katika shule. Yule MCA mahali unapotoka, wale watazamaji, yule MCA pia ako na kiti fulani, ako na kikapu cha pesa ambacho pia anapeleka katika shule fulani. Yule governor uende mpaka kwa MP, uende mpaka kwa hata Presidential Award Scheme, ambapo unapata kwamba kuna pesa fulani ambazo kutoka huko kusaidia katika sekta ya elimu. Sasa unapata ya kwamba in terms of budgeting, wanapofanya ile budgeting, pesa zingine zinaenda kwa Ministry of Education, lakini kuna pesa zingine pia zitarudi kwa Ministry of Education kupitia kwa hali zingine tofauti tofauti. Zinapitia kwa ile NGCDF, zinapitia kwa Governors Funds, zinapitia kila mahali. Sasa kama tungekuwa na uwezo, it needs something called political goodwill, ule uwezo wa kuleta hizi pesa zote pamoja. Kwa kizungu tukisema you collapse all these other fundings that go to education, put them, channel them through one place, zipitie katika kikapu kimoja, utapata kwamba hizi pesa zitatosha. Ni kweli anachosema Mbadi na wenzangu hapa nimesikia wakiongea, ukweli kwamba ni kwamba pesa zinazofika shuleni hazitoshi. Ni kweli kwamba pesa shule nyingi hazijapata, sio shule nyingi, zote za kiserikali hazijamaliziwa capitation yao ya mwaka huu, ya muhula huu ambao unaisha sasa hivi. Kwa hivyo ni kwamba shida sio kwamba hamna pesa, pesa zipo, lakini shida ni kwamba hizi pesa zitafikaje kwa hizo shule, kwa yule mzazi, kwa wale ambao wanahusika na elimu kama ndugu zangu wako hapa. Kwa hivyo shida sio kwamba hatuna hizo pesa, it is the goodwill that we need ya mtu mmoja, atakuwa sijui mtu aina gani. Manake wabunge wetu hawatakubali wakati wote kwamba wanyang'anywe kile kikapu chao cha NGCDF. Kile kikapu, kila constituency gets almost 150 million shillings to go to education sector, kujenga mabweni, kujenga madarasa. Mbona hizo pesa zote zikipelekwa mahali pamoja? Na hilo jambo hata huyu waziri wa fedha anaitwa Bwana Mbadi, John Mbadi, alilitaja juzi juzi, akasema if we were a serious nation we will collapse, tungevunja hii mianyo yote ambayo pesa hutoka kwamba inaenda katika sekta ya elimu, iletwe kupitia kwa sekta, kwa kikapu kimoja ambacho ni Ministry of Education. Na nikimalizia tu kwa hiyo hoja ningesema kwamba shida yetu kama Wakenya ni politics, siasa.
Naam.
We eat politics, tunakula siasa, tunaongea siasa, tunalala siasa. Kila kitu tunachofanya ni siasa. Ingekuwa ya kwamba tungekuwa watu ambao wanatilia maanani vitu kama elimu, afya, vitu kama hivyo, tungeanza kuongea kuhusu jambo hilo, it will be a national conversation. Lakini unapoongea kuhusu mambo ya elimu haya, nimesikia ndugu yangu hapa akitaja kwamba ikifika siku fulani tutaambia wazazi wasilete wanafunzi shuleni. Lakini sisi wanasiasa tutaingilia hilo jambo. Tutamkataza, tutamwambia hawa watoto si wenyu nyinyi walimu, hawa watoto ni si wetu sisi kama serikali, na hauwezi kutunyang'anya watoto kutoka kwa shule zetu. Tutafanya mambo ya kisiasa, tutawashinda nguvu. Kwa hivyo shida ni kwamba sio kile ambacho hatuna, kile tumeweka mbele sana ni siasa yetu. Who is there governing us? Nani ako mbele yetu? Nani ako in charge? Kwa hivyo kumdefend ama kumlinda huyo ambaye ako in charge, kama ni Mbadi, kama ni Ogamba, kama ni rais wetu, sisi sasa wa Kenya sisi tunapenda siasa. Hata msikiza huyu ndugu yangu na mambo yake ya elimu, tutamwambia wewe kaa kando na mambo yako hayo, yule ambaye ni kiongozi wetu amesema tufanye hivi na tutafanya hivi.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo Bwana Peter Amunga. Tupate kusikia sauti yake katibu wa kudumu katika Wizara ya Elimu upande wa vyuo vya kiufundi yani TVETs, Daktari Esther Muoria, pia akichangia katika mdahalo huu wa mgao wa fedha shuleni. Hebu sikiliza.
Pesa haitoshi. Serikali saa hii iko na maneno mingi sana inatakikana iangalie, kama ni afya, kama ni elimu, kama ni kilimo. Kwa hivyo ile pesa tunaweza tunapata kama serikali iko na mambo mingi sana. Na kumbuka tulikuja sisi kama serikali tukakuta pengo kubwa sana ya ile madeni pia tunalipa. Kwa hivyo pesa sio ati ni kwa elimu peke yake, hata kwa hizo sekta zingine pesa, kutafuta pesa ni kidogo, lakini tunajaribu jaribu sana kama serikali, na ndivyo tunasema sisi kama sekta ya TVET tunataka kufanya kazi vile tunaweza kutumia ile ujuzi tumepata kuweza kutengeneza zile namna tunaweza kutengeneza pesa ndio tuweze kusaidiana na serikali, kwa sababu tumesema sio eti hatutaki kusupport sekta ya elimu kabisa. Ni vile hata kwetu nyumbani pesa haitoshangi mpaka tukae tukitafuta tafuta namna ya kusaidiana kama mama na baba na watoto ndio tuweze kuendelea.
Na mtazamaji, huyo ni waziri, ni katibu katika Wizara ya Elimu, Daktari Esther Muoria akizungumzia swala zima la mgao wa fedha, hapo akitaja kwamba serikali pia ina majukumu mengine ikiwemo ni pamoja na uchumi ambao unazidi kudorora, kulipa madeni ambayo serikali ilipata, kilimo na mambo mengine.
Yes.
Nataka nipate a very quick reaction kutoka kwako Bwana Otieno kuhusiana na kauli yake katibu hapo akizungumza.
Katibu, mimi tena kwa heshima sana ningependa kusema kwamba nadhani mambo ambayo katibu ametupatia mengine, ninaamini ya kwamba serikali ina majukumu mengi, hilo ni jambo ambalo hatukatai. Lakini kusema ya kwamba madeni ambayo serikali ya sasa ilipata ndio inafanya tunakuwa na changamoto katika kufadhili elimu, mimi sikubaliani. Ametoa mfano mzuri sana pale. Ameongea kuhusu pale nyumbani ya kwamba hela huwa hazitoshi. Lakini hapo ndio sasa mimi ningependa kumrudishia kwamba pale nyumbani wakati ambapo hela hazitoshi, kuna mambo muhimu kama elimu ambayo huwa lazima yatiliwe maanani. Hauwezi kuanza mradi wa kujenga orofa fulani hapo katika familia yako wakati watoto wako hawaendi shule. Kwa hivyo lazima tukuwe na ile priority ya kusema elimu mwanzo tutatekeleza, tunajua changamoto zetu. Na kuna serikali zilizopita ambazo zimethibitisha ya kwamba iwapo tunakuwa na that good political will, tumekuwa na ufadhili sana kutoka hata kwa watu wengine na mashirika mengine kutoka nje na nchi zingine ambazo zimekuwa zikichangia elimu. Mimi naona swala zima la kuweka masuala na maamuzi ya elimu kufanywa wanasiasa ni shida ambayo pia imechangia kikubwa sana, kwa sababu tuna wataalam, tuna taasisi nyingi tu za kielimu hapa Kenya. Kuna taasisi inayokuza mitaala nchini ile tunaita KICD. Kuna taasisi ya kuajiri walimu, kuna taasisi tume ya kuajiri walimu, tuna taasisi hii ya mitihani. Unapata kwamba wataalamu wapo pale ambao wana ujuzi wa kufanya kila kitu, mipangilio hata makadirio, lakini tunatilia shaka sana iwapo kuna mikakati ya kutosha ya kuhakikisha ya kwamba maoni yao na evidence ama ushahidi ambao wako nao, because wao wamejikita kabisa katika hiyo sekta, kama hii evidence inatumika katika kufanya mipangilio hii ambayo inafanyika.
Naam.
Iwezekani kwamba tuwe pengine sisi ni serikali ama sisi ni taifa ambalo hatujui tuna watoto wangapi na hatujui mwaka ujao tutakuwa na watoto wangapi na tutahitaji nini kuwasaidia. Alivyosema mwanajopo mwenzangu hapa, mimi naona kwamba cha msingi hapa ni sisi kufanya nini? Ni sisi to commit.
Okay.
Mimi naona political commitment inakuwa ni jambo la msingi sana kuhakikisha ya kwamba hii sekta itapata mgao, na wakati ambapo rasilimali zimepatikana, jambo muhimu sana ni kuhakikisha ya kwamba zinatumika kwa njia ambayo inafaa na tutaweza kupiga hatua. Ningependa kuunga pia hoja yake ya kusema kwamba hizi fedha zote, ukiangalia fedha ambazo zinapitia mikono mingine ambayo haiendi moja kwa moja kwa Wizara ya Elimu, unapata ni kama bilioni 300 kila mwaka.
Naam.
So swali ni je, mbona tusiweke hizi rasilimali zote pamoja kisha tutangaze ya kwamba elimu iwe ni bure? Sasa iwe tatizo ni kutekeleza ile sehemu ya pili ya elimu yetu ya bure na ya lazima, iwe sasa ile ya lazima iwe sasa ni asasi za serikali, na sisi wazazi tujukumike kuhakikisha ya kwamba watoto wanaenda shuleni. Kwa sababu tukiwa tunaiweka hivi, kuna mambo mengi ambayo pia yanajitokeza. Katika utafiti huu ambao tulifanya, masuala ambayo pia yalijitokeza ni kwamba wakati fedha zinapelekwa kupitia viongozi wengine wa kisiasa kama wabunge, madiwani na wengine, pia inaleta pia shida sasa ile ya mapendeleo. Unapata sana sasa watu wanaopata hizi hela wanakuwa ni watu ambao unamfahamu nani. Na kwa hivyo unapata ya kwamba kuna mzazi ambaye yeye kwa sababu anajulikana, utapata amepata mgao kama hata kutoka kwenye mifuko hata minne. Lakini kuna yule ambaye anahitaji zaidi lakini hayuko na mtandao ama hayuko connected wanavyosema, unapata anapata kidogo. Sasa kwa nini tuache mambo yetu ya elimu iwe ni mambo ya pata potea? Mbona tusitoe kauli moja na sisi tujikomiti ya kwamba tutafanya elimu ikuwe bure na hela zote na rasilimali zote ambazo zinakuja kwa elimu, ukiongeza hata na zile za wafadhili kutoka ng'ambo na nchi zingine zikuje pamoja na tujue kwa uwazi mwaka huu tumepata shilingi ngapi.
Naam. Shilingi ngapi? Naam.
Yeah.
Asante sana kwa hilo. Nikukumbushe mtazamaji kwamba tunajadili mgao wa fedha shuleni. Tueleze iwapo wewe kama mzazi labda umewahi kushinikizwa na shule anakosomea mtoto wako kuingia mfukoni, labda kulipia karo au shughuli nyinginezo za shuleni, na labda iwapo hilo limefanyika, tutatueleza ni katika maeneo gani na vilevile linaathiri vipi wazazi. Na hapa tuna mwakilishi wa wazazi Bwana Ouma, tueleze iwapo kutokana na hali hii ambayo tumekuwa tukizungumzia hapa studioni kwamba hata mgao wa fedha ambao unasemekana kuwa ni KSh16,000 haujakuwa ukifika shuleni kwa wakati ufaao, na hivyo basi iwapo fedha hizi hazifiki shuleni kwa wakati ufaao, ina maana kwamba pia wakuu wa shule wana mahitaji ambao watashindwa kutimiza. Je, kwa wazazi ambao umezungumza nao, wazazi ambao unawakilisha, wameweza kushinikizwa na shule kuingia mifukoni ili kuweza kufacilitate na kuhakikisha kwamba watoto wao wanaendeleza masomo?
Kabisa. Kuna wale walimu ambao tunaita walimu wa BOM, Board of Management.
Okay.
Kwa sababu staffing hii nchi haijawahi tosha. Shule nyingi za upili na hata zile za junior secondary wako na walimu wa BOM. Huu mgao wa serikali ukija, kuna fedha zinachukuliwa ambazo zinatumika kulipa hawa walimu. Saa hizi imekuwa vigumu kuwalipa, sasa hawako. Kwa hivyo class levels zimepanda. Kama walikuwa wako na streams kama tatu zinarudi kuwa mbili. Kwa sababu sasa staffing sasa inakuwa ni shida. Jambo lingine ni upande wa suppliers. Shule nyingi saa hizi zimepelekwa kotini na suppliers ambao wameleta auctioneers. Wanataka kuweka rehani mali ya shule.
Mwingine ameshika basi ya shule, mwingine shamba la shule, mwingine trakta ya shule. Haya ni mambo ambayo yanaendelea kwa sababu ya kukosa hii funding. Na kwa sababu ya kupunguza hiyo funding, sorry, mwaka kesho pia wazazi, walimu wakiwa Mombasa kwa mkutano wao wa juzi, walimwambia waziri kwa uso ya kwamba mwaka kesho wataongeza karo kati ya KSh10,000 na KSh20,000 kulingana na kiwango cha shule. Kwa hivyo kwa mzazi ambaye mimi ninamwakilisha, haya mambo ya capitation yanamuumiza sana moja kwa moja. Ambaye ni mzazi kama mimi, yananiumiza moja kwa moja. Wenzangu hapa wamesema ya kwamba kuna fedha nyingi sana ambazo zinapita kwa mbunge, kwa women rep, kwa governor, ambazo zinaenda kwa masomo, ambazo zikuwa collapse pamoja, masomo yanaweza yakaendelea vizuri. Mimi nafikiria kwamba si ati hizo pesa zijawahi kuwa collapse pamoja before. Kabla ya devolution na kabla ya CDF, hizi fedha zilikuwa kwa serikali kuu. Na tuliona shida ambazo shule zetu zilikuwa nazo. Tulikuwa tunaenda shule kuboma. In fact, mimi ile shule nilisoma, kila Ijumaa ilikuwa ni siku ya kuboma shule. Unabeba zamadi unaenda kuboma. Wakati CDF ilikuja, mambo ya kuboma shule nyingi yaliisha. Though si ati yaliisha kila mahali. Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba kile ambacho wazazi wamebaki nacho saizi ambacho kinawasaidia ni CDF. Ukisema leo ya kwamba unataka kutoa CDF, kwa mfano saizi mbunge wangu wa Saboti Caleb Amisi anagawa basari. Ule umati ambao uko na Caleb Amisi saizi Saboti, wakati anagawa basari, ni umati mkubwa sana. Ni umati mkubwa sana. Na hao watu sasa wanapewa basari kubwa kwa sababu Saboti ina wapiga kura kama 80,000. Wenye wale apply basari kama 30,000. Amepeana, anasema amepeana karibu 20,000. Ni shilingi 3,000, 5, 4, 3 kwa sababu ya wingi wa watu. Utapata wale ambao wameapply basari kwa wingi ni wale wa day school ambao walipa shilingi 7,000, shilingi 8,000. Kumaanisha kwamba mzazi wa Kenya saizi ukimuongezea gharama ya school fees, mtoto wake atasoma. Wataanza kuitwa goons, wataanza kuitwa majina yote hayo. Wataanza kuitwa majina kwa sababu hawa watoto ni masomo wamekosa. Utapata mtoto wa miaka 15 anaanza kuitwa goon. Kwa sababu gani? Huyu mtoto alikosa nafasi ya kwenda shule kwa sababu shule imekuwa bei kali, bei ghali kwa mzazi. Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba kama tunataka kutoa CDF, jambo la kwanza tujiulize CDF ilikuja kwa nini? CDF ilikuja kwamba kila mahali kuende fedha kwa usawa. Kwa mfano saizi, wacha tuseme tutoe CDF. Kwa mfano saizi mmeona ya kwamba kuna sehemu ambazo miradi inaenda na ni miradi ya serikali, na kuna sehemu ambazo miradi haiendi. Je, tukicollapse tutoe CDF na waamue pia kufanya hivyo? Saizi CDF hata kama wewe unaunga ama unapinga, mbunge wako ako na CDF. Yule mwenye alipanga CDF makosa yenye alifanya, mimi sometimes huwa naona, sometimes sijui watu tuna overrate shule ama ni nini. Mtu ako na masomo yake mzuri anasema ya kwamba eneo bunge, kila eneo bunge Kenya ziko sawa, zipate shilingi milioni 100 ama 100, 150. Eneo bunge zingine ni kubwa. Kwa hivyo mimi naunga mkono ya kwamba CDF isitolewe. CDF ndio inasaidia sisi wazazi wa kawaida. Hata mimi huwa napewa basari. Mimi huyu huwa napewa basari. Kijana wangu ako form 2, napewa basari. Kwa hivyo ukisema ya kwamba utatoa basari, hao watoto wataenda shule. Kutoa basari, tukitaka kutoa CDF, jambo la kwanza, education ikuwe free, bure kabisa. Kusikuwe na chochote kinalipwa. Serikali ipeane capitation ya kutosha. Itoke 22 iende 35,000 to 40,000. Capitation tukipeana 40,000 kila mwanafunzi, watoe CDF. Alafu wapeane pesa ya improvement infrastructure shule. Kwa sababu madarasa, ukienda shule upate kama kuna darasa mpya zimejengwa 10, 8 ni za CDF. Pengine 2 ndio za ministry. Kwa hivyo CDF, ile kitu ambacho CDF inafanya katika shule zetu sisi kama wazazi ni kubwa zaidi, ambaye hatuwezi kubali hiyo gap itoke bila mpangilio mwingine. Umeuliza hapa kwamba mtoto wako kule Turkana kule wapi, na zile capitation ambayo anapeana, yeye anaendaje shule? Tulikuwa na feeding program. Hii feeding program mwaka kesho imetolewa, haiko kwa budget. Feeding program ilikuja kwa sababu increase enrollment katika hizo arid and semi-arid areas. Mtoto asikuje shule na pia bado ako na wasiwasi ya kukula. Akuje shule na pia kuna lishe, ndio sasa akuje asome. Mwaka kesho wakati watatoa feeding program haiko, haitakuweko. Tutakuwa na low school attendance katika hizo areas. Kama Nairobi wako na dishi na county.
Nairobi County iko na dishi na county. Ukiuliza governor kwa nini ako na dishi na county, hata hawa ambao wanakaa kwa hiyo board watakwambia hiyo dishi na county imekuja kwa sababu hata moja ni kuincrease enrollment katika shule, kila mtu aende shule. Kwa hivyo wakati serikali imetoa mambo ya feeding program, serikali mwaka kesho imesema haina pesa za mitihani, na mitihani sasa ni mitatu, grade 6, grade 9, form 4. Wazazi walipe. Mimi nilifanya class 8 mwaka 2002. Kuna wenzangu karibu wanne walikosa kufanya mtihani kwa sababu ya shilingi 500. Wakarudia class 8 kwa sababu walikosa 500 ya kulipia KCPE. Yule ambaye alileta kulipia mitihani ya wanafunzi shule ni kwa sababu hii basic education inafaa ikuwe free. Na kukua free, you must create incentives ambazo zitafanya hii education ikuwe free. Saizi katika shule tumekuwa na kitu inaitwa Edu Afya. Medical scheme ya watoto wakiwa shule. Mtoto wangu akiwa mgonjwa akiwa shule ako na malaria, mwalimu atapeleka shuleni atibiwe, alafu nitapigiwa tu simu. Mtoto wako amepelekwa shuleni, hospitali ametibiwa, lakini tunaona yuko mbaya sana, wacha atumie dawa tuone vile anaendelea. Saizi mtoto akiwa mgonjwa, mwalimu atapeleka kwa gari, atumanishe akuje nyumbani umtibu. Edu Afya, na Edu Afya ilitolewa kwa sababu eti wazazi waingie katika SHA. Saizi SHA tumeambiwa mara si moja ya kwamba lazima uwe umelipa miezi 12 mwaka mzima ndio ubenefit na SHA.
Aha.
Household yangu mimi mwenyewe najitumia kama example, tunalipa 600 per month. Mzazi mwenye ameshindwa kulipa fees 7000 per year atalipa 7200 mtoto wake aende shule, aende hospitali shuleni? Hataweza.
Naam.
Kwa hivyo kulingana na mimi, yale mambo mengi ambayo yamefanyika katika education, na nimeona mwenzangu Bwana Munga akisema itakuwa ni vigumu. Mimi nikiwa kiongozi wa wazazi nitarally wazazi wa Kenya hii, ndio serikali tusikize, ndio PS Mworia asiongee vile ameongea hivi. Sisi hatutaandamana. Sisi Januari ikifika opening date, sisi tunaweka watoto nyumbani mpaka ile sisi serikali itakuwa tayari kupeana free basic education, watoto wetu wataenda shule.
Naam. Wacha tusikie maoni ya wazazi hapa. Namuona anasema anaitwa Mama Janet kutoka Nyamira. Anasema habari zenu, ni mzazi kutoka Nyamira, anafurahia mjadala huu kuhusu capitation. Anasema kila mwaka tunaambiwa elimu ni bure, lakini mimi hulazimika kuchanga pesa ili madarasa yajengwe, na hata wakati mwingine kulipa wale watchmen pale shuleni. Anasema kuna wakati shule ya mtoto wangu ilikaa miezi miwili bila maji kwa sababu pesa za capitation zilichelewa. Serikali inapaswa kuchukua hatua ya haraka kuboresha elimu hapa nchini. Asanteni kwa kuangazia mambo ya capitation. Huyo ni Mama Janet kutoka Nyamira. Asante sana, zidi kusema nasi mtazamaji kupitia nambari yetu ya WhatsApp, vilevile kutupigia simu hapa studioni kupitia nambari ambayo tunaipokea au tunaiweka wazi kwenye kiwambo chako mtazamaji, tukizidi kuangazia mgao wa fedha shuleni, iwapo ni shilingi 22,000 au ni 16,000 kulingana na viongozi wa taifa ambao wanazungumza matamshi tofauti tofauti. Tunaelekea katika eneo la Naivasha aliko mwanahabari mwenza Willy Dennis Njiru, tupate kuungana naye na ambaye pia atakuwa akizungumza na baadhi ya wazazi na wadau wengine wa elimu kutoka katika eneo hilo la Naivasha. Tusikie wana maoni gani kuhusiana na swala zima la mgao wa fedha shuleni. Dennis? Aha. Naelezwa kwamba Willy Dennis Njiru bado anajipanga panga kwenye ground na wazazi pale, na akikuwa tayari tutakuwa tunasema naye mawili matatu kuhusiana na mgao wa fedha shuleni. Lakini sasa nirejeshe mjadala hapa studioni. Bwana Amunga, nikikuhusisha wewe, najua amezungumza Ouma na matamshi yake kidogo ni tofauti tena na yako. Kwa hivyo sijui labda reaction yako inaweza ikawa ni gani. Yeye anasema kwamba hii CDF isiondolewe, lakini wewe unataka iwe collapsed into one.
Ikuje moja isaidie kujenga mambo haya ambayo anayosema kwamba yanaweza fanywa.
Ehe. Aya, subiri kidogo, naelezwa tuna simu. TV47, hello. TV47, hello.
Nasema
Yes, habari yako, unaitwa nani? Unatupigia simu kutoka Samburu?
naitwa John.
John, aha, karibu kwenye kipindi. Mchango wako ni upi John?
Nataka kuchangia.
Aha.
Kuna kitu serikali hawajaelewa hapa kwa ground, inaitwa kwa ground, mashinani.
Ehe. Mashinani, naam.
Watu wengi wameumizwa na umaskini.
Kwa hivyo tulikuwa tunaomba ikiwezekana waweke wakuje kuchukua data kutoka kwa ground interior huko ndani ndani,
Okay.
ili ajue watu wengi ni walala hoi. Wasipofanya hii maneno ya watu kulipia mitihani,
Aha.
serikali ilipe, inafanya watu wengi kuto kumaliza shule vizuri na kutofanya mitihani na kutopeleka watoto shuleni. Uniform peke yake hawezi, kalamu haiwezi. Sasa mtu anaona ikiwa hiyo kitu ni ngumu, basi anaweka kando, anakaa bila kusoma.
Okay.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba ikiwa Kibaki aliahidi ya kwamba masomo ni ya free bila maneno mingi, na akaifanya na ikawezekana, na ile watu sasa walisoma wakati wa Kibaki ndio hawa wanaandamana, inaitwa Gen Z, ambaye ni wasomi kwa sasa. Kwa hivyo tunaona ni mzuri at least tungepata mtu ambaye walikuwa na maoni kama hiyo ya Kibaki, aseme masomo ni free na ni ya lazima, ingekuwa bora.
Naam. Asante John.
Watu wote wangesoma, watoto wote wangesoma, ili hii nchi ionekane inatoa watu ambaye ni wasomi na italeta maendeleo katika nchi baadaye.
Naam.
Kwa hivyo tunaomba wale washikadau wa elimu, hiyo maneno tunaomba waimarishe sana vizuri.
Naam. Asante sana John kutupigia simu kutoka Samburu. Zidi kufuatilia kipindi, bila shaka tutakuwa tunazidi kudadavua swala zima la mgao wa fedha shuleni. Mtazamaji, naelezwa sasa Willy Dennis Njiru yuko tayari. Dennis, iwapo unanipata, kazi kwako.
Na asante sana Andrine Kilemi, na kumradhi kwa sababu ya mushkil kidogo hapo wa hali ilivyokuwa hapo, picha zile zile hivyo. Lakini yote tisa ni kwamba tuko nao baadhi ya wakazi wa eneo hili la Naivasha ambao ni wazazi na wanasema haikuwa rahisi kwa wazazi wao kuwapeleka shuleni, na wakati serikali ilizungumzia ikasema kwamba itaweza kufadhili masomo haya, walisikia ikiwa ni mzigo ambao umekuwa mwepesi kwao, ikizingatiwa kwamba mtoto si mmoja, watoto ni wengi, na mkono wa serikali unaposhika jukumu hilo kwao. Hali kutoka kwa serikali haiko sawa. Nini ukiwa mkazi wa eneo hili la Naivasha? Anza.
Simon Kamau, na kwa sasa hii tunasikia kusikia Kibaki alitusomesha bure sisi, Uhuru akakuja akaendeleza. Sasa Ruto anasema atatoa hiyo masomo ya bure. Hiyo ni kitu ambayo inatuhuzunisha sana, kwa sababu sisi watoto wetu wako shule, na kulingana na vyenye maisha iko saa hii, tukiambiwa tena tuanze kulipa shule, naona sisi kama wazazi tutaumia sana. Yeah.
Sasa ungetaka serikali wafanye nini?
Mimi ningetaka serikali iendeleshe hiyo nini ilikuwa ratiba ilikuwaga free education. Hapo ndio tutaona kweli hii serikali inatufikiria, kwa sababu walituambia wao ni serikali ya mtu wa chini, ya bottom up, lakini sasa tumeona hiyo bottom up ni kama walitudanganya, kwa sababu unaona pesa zenye sasa wanachukua wakienda kupeana peana na huko, badala sasa wahifadhi masomo, watoto wetu waendelee kusoma. Yeah.
Wacha tusikie kwa mama hapa. Karibia hapa mama, naona bado uko kwa biashara zako. Nieleze jina lako, mambo haya ya elimu ya msingi na ya sekondari ikifadhiliwa na serikali saizi yako kwa njia panda, utasema nini? Jitambulishe kwanza.
Maisha ni ngumu.
Angalia huku.
Kwa majina yangu naitwa Mary Wanjiru. Kwa saizi maisha ni ngumu sana. Masomo tukiwekewa bei tutashindwa, hata saizi tuko na madeni, mpaka chakula ni ngumu. Hii serikali tukiichagua ituambia ni ya mama mboga. Saizi maisha ni ngumu sana. Sasa atufanyie bottom up venye alikuwa anatuambia.
Ungependekeza kitu gani
Maisha ikuwe chini.
ya watoto shuleni?
Watoto tusilipe, elimu isiguzwe. Juu kama saa hizi akituguzia elimu tutashindwa mpaka kusomesha watoto. Chakula hakuna, kila kitu hakuna. Sasa Masomo asiguze.
Ndugu, karibia hapa, nieleze jina lako na unieleze ungependekeza kitu gani kutoka kwa serikali. Waziri anasema hivi, rais anasema vile. Jitambulishe kwanza.
Kwa majina yangu ni Peter Njoroge na mimi ni mkaaji wa Naivasha. Mimi ningependa tu kuiambia serikali there is no need ya kuguza masomo, kwa sababu masomo, if you empower, hiyo ndio ile kitu yoyote ambayo inaweza empower tu mwananchi wa chini na ikue umempatia basic ya life maisha yake yote. Na ukiangalia zile serikali mbili zenye zimepita ya Rais Kibaki na Rais Uhuru Kenyatta hazikuguza masomo. In fact wali empower masomo. Why this? Hii serikali mbona iguze masomo? Ni nini inataka na mwananchi wa chini? Walituahidi watatufanyia mambo, lakini yale ambayo tunayaona ni tofauti sana na yale tulikuwa tuna expect kutoka kwao. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwa serikali ni guzeni kila kitu yoyote. Mliguza afya na tukakubali, mkaguza mambo zingine zote na tukakubali, lakini masomo wachieni tu mwananchi wa chini masomo, juu hakuna kitu ingine tunahitaji kutoka kwenyu. Wachieni tu masomo, wananchi waweze kusoma.
Atakayeathirika hapa zaidi kwa kukosa masomo ni yule mwanafunzi na ambaye ni mtoto wako sasa, ikizingatiwa labda pengine ulisoma kwa haya masomo ya ufadhili wa serikali, ama labda mzazi alijikaza tu akauza hiki na kile ili uweze kwenda shuleni. Kesho ya taifa hili itakuwa vipi tukiwa na hali ngumu ya maisha na wazazi wameshindwa kumudu hali ya watoto kwenda kutafuta elimu shuleni?
In fact, if we go this route yenye tunayoendelea naye kwa saizi, we don't see any hope, kwa sababu hakuna hata kitu ya kuuza ambacho wazazi wetu waliuza, waliuza zote zikaisha. Sasa kenye kimebaki ni tukue sisi wote. Sasa inaonekana itaendelea hivyo na sisi wote tutakuwa, watoto wetu watakuwa nini?
Chokola.
Chokora. There is no any other way.
Asante, wacha tusikie kutoka kwa ndugu. Ndugu, nieleze jina lako, mada ni hiyo tu.
Kwa majina yangu ni Joseph Kehara na pia mimi ni mkazi wa Naivasha, na kama vile wenzangu wamesema hapa, kuongea ukweli, tumesikia vibaya sana kwa sababu ya hii serikali, kwa sababu wanatufinyilia na kutubebesha mizigo mizito. Walituambia serikali yenye tunaenda kuchagua ni ya bottom up na mama mboga na boda boda, lakini ni kama wanafanya kinyume, kwa sababu wanaposema wataguza masomo, hiyo ni kutufinyilia na kutumaliza kabisa. Ukiangalia kama watu kama sisi wenye tulisomeshwa na masomo ya mtu kama Moi, wazazi wetu waliteseka, wakuwa wanaenda hata tulisoma bila viatu shuleni, tukasoma bila uniform, ilikuwa inachomelewa kiraka pande hii ndio uweze kusoma. Sasa ni kama hii serikali yetu ya bottom up inataka kuturudisha wapi? Kwa hiyo maisha ya shida, na hatutafurahia. Tungeomba serikali isijaribu kuguza masomo, isijaribu kuguza masomo, iachane na masomo, aguze vitu vingine yote, lakini masomo atuachie masomo hapo.
Wacha nimpe huyo jamaa sekunde 20 tu, nimeelezwa muda wangu umekwisha. Jina na kile ambacho ulihisi kusema, nisikufungie nje. Angalia kule.
Mimi ningesema ya kwamba ikiwa niko na mtoto wa dada yangu, niko na ndugu yangu, wote wote wako pamoja. Alafu sasa wakati wanasema ati masomo ni bure, ati bure bure bure, na wanasemekana ati jana wanasema ati tuende tukalipe tena shule. Sasa shule utalipa how come?
Asante.
Mimi ningependa kusema one term.
Jamaa huyo hapo. Na masuala ni kama hayo, Andrine Kilemi, wazazi wakielezea masikitiko yao pale kutokana na hali ambayo sio halisi pale ya ufadhili wa elimu ya wanafunzi siku za baadaye. Wameweza kupendekeza kwamba serikali iweze kuguza kingine chochote, lakini elimu kwa wanafunzi isalie hivyo na ufadhili ukaweze kuhakikishwa kwamba inavyozingatiwa mambo mengine yale yenye umuhimu, masomo kwa wanafunzi yakaweze kuweza kufadhiliwa kama ilivyokuwa kwa zamu zilizopita. Ni hayo tu kwa sasa, na kurudishia majembe ama usukani mwenzangu ili ukaweze kukamilisha mada unayoendelea nayo kwa sasa studioni zetu. Andrine.
Asante Sana Willy Dennis Njiru, majembe nimeyapokea na hapa studioni tunazidi kuangalia swala hilo la mgao wa fedha shuleni. Bwana Munga, tumesikia kutoka kwa wazazi eneo hilo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, lakini kuna baadhi ambao wanadai kuwa wazazi wengi wa wazazi au baadhi ya wazazi ni kana kwamba wanaondokea majukumu yao eti kwa sababu katiba inasema kwamba elimu iwe ya bure.
Naam, ni kweli. Hata ndio jambo nilikuwa nataka kueleza ndugu yangu ambaye ni mwakilishi wa wazazi. Unajua anasema katiba inasema kwamba kuna jambo linaloitwa free basic education. But swala ni what is free? Free ni nini? Unajua ukienda katika hata maktaba ama katika kuulizia mambo kama hayo, ujue kujaribu kujua ni nini inaendelea katika tuseme kamusi, neno free ni nini? Tunaposema free education, what are we talking about? Manake kusema bure bure bure, jambo bure linamaanisha bure. Kwa hivyo kulingana na mimi, wazazi mko pia na majukumu yenyu. Na niliona mmoja wa wataalam ama wa viongozi akasema kwamba wewe kama mzazi uko na kazi ya kuangalia kwamba mtoto wako anasomeshwa. Mimi nimekuwa mwalimu kwa miaka mingi sana, na pale darasani kuna jambo nilianza kunotice ama niliona tulipoanza mambo haya kwamba watoto wazazi shule karo ilipwe na serikali. Wengi wa wazazi walipatiana jukumu hilo sasa kwa serikali. Ni kana kwamba ni yule MCA ama yule anakupatia NGF ndio anakulindia mtoto. Unapata mara nyingi anaposema kwamba unapata kwa mfano kule kwao Saboti, unapata yule wazazi wengi wako pale kwa yule mheshimiwa wanangoja kupewa basari. Sasa hapo ndipo uzembe unapoanza. Wewe kama mzazi, wakati kama huo ambao unaenda kupiga laini na kungojea kupewa ile tunaita handouts, ndio upeleke shuleni ama upewe ile basari upeleke shuleni, ungekuwa unajihusisha pia na mambo mengine ambayo yanajenga uchumi. Hiyo jambo la culture ya kupewa, ya kupenda kupewa, hiyo culture si nzuri. Na hata kama tunataka kweli serikali tupatie, unasikia vile wenzetu wanavyoongea kule Naivasha, wanasema ule wakati mwingine tulikuwa tukifanya hivi, wakati huu. Ukweli ni kwamba, na tusidanganyike, na waziri alisema wa fedha, yule rais ambaye anasifika sana anaitwa Kibaki, alipoanzisha jambo linaloitwa free education, ilikuwa free primary education. Hakuwahi fanya jambo la free secondary education. Neno la free secondary education limekuja wakati wa huyu ndugu Uhuru Kenyatta, naye alitangaza kama subsidized, not free, is free day secondary school education. Lakini hamna jambo free. Kuna uniform wazazi wanatakana walipie, kuna mambo ya walimu, kama walimu pengine wanataka kwenda trips. Mfumo huu wa CBC ambao tuko nao is a very expensive mfumo ambao unahitaji fedha. Hizi fedha lazima zingine zitoke kwa mifuko ya wazazi. Wazazi wapende wasipende, kama unataka quality education ya mtoto wako, lazima pia wewe jambo lako ni lipi katika mambo hayo. Wewe ambaye ulileta huyu mtoto pale duniani au ulimleta hapa duniani, yani ulimleta tu kwamba serikali imsomeshe, imlishe, imfanyie kila kitu, imvalishe? Hapana. Education is expensive. Na kama unataka mtoto wako apate the real education, na kuna jambo kuhusu subsidized. Subsidized. Hiyo ni kwamba wakati mmoja tulikuwa tunaita cost sharing. Hili jambo linaitwa cost sharing haliwezi isha. Mimi nimekuwa mwalimu, nimewambia nime collect fees kwa wanafunzi, kwa wazazi. Unapata wazazi wengi wanaleta mtoto shuleni. Nimeona katika runinga yako hii, mzazi anakuja na sukuma wiki ile amechuna, anasema mimi sina kingine lolote, hizi mboga niko nazo, ama kuku. Mwingine alikuja na kuku karibu tatu akapatia mwalimu mkuu, hizi kuku ndio niko nazo kwangu, hiyo ndio karo ya huyu mtoto. Ni ngumu sana, haiwezekani, manake hatuwezi kimbiza ama kurun the education sector njia hiyo. Lazima wazazi wakubali na watu waambie what is their role when it comes to mambo kama haya ya karo, na wao kazi yao yani kwenda tu kufuata viongozi kuwapatia handouts, ama kuna kazi nyingine pia wanaweza fanya wasaidie katika kusomesha watoto wao.
Kujukumika.
Na Rais Moi, Rais Uhuru Kenyatta, samahani, Rais huyu ambaye tuko naye William Ruto Alisema juzi kanisani, let parents not abdicate their role. Wasikimbie, wasiache kazi ile ambayo wamepewa na Mungu ya kuwa mzazi. Unapokuwa mzazi, kuitwa mzazi is about responsibility. Ni about pia wewe kuchangia katika masomo ya mtoto wako. Na kuchangia pia ni kutoa kitu mfukoni mwako.
Haya, nipate kauli zenu za mwisho mwisho, manake naona
Mimi maneno yake yamenisumbua kama mzazi kwa sababu
labda hata unapotupa kauli yako ya mwisho Bwana Ouma,
kwa kauli yangu ya mwisho, maneno yake yamenisumbua kama mzazi kwa sababu sio vizuri tutengeneze sheria alafu serikali itoroke majukumu yake. Kwa sababu hii sheria ni sisi wenyewe tumejitengenezea. Katiba tulienact 2010. Tukatengeneza kitu inaitwa Education Act 2013. Kwa hiyo Education Act imesema free basic education, free and compulsory basic education. Ni sheria imesema, sio mzazi huyu anasema, ni sheria imesema. Free and compulsory basic education. Na sisi wazazi hatujakataa kulipa boarding fee. Tumekuwa tukilipa boarding fee. Serikali imekataa kulipa it is part ambayo 22,000. Serikali haiwezi kataa kulipa 22,000 yake alafu asema ati mzazi amekuwa irresponsible. Hapana, hiyo ni kutusi mzazi. Mzazi yeye amekuwa akilipa part yake. In fact, mimi ninaamini ya kwamba day school inafaa ikuwe absolutely free. Mzazi hafai kulipa chochote. Jukumu la kuhakikisha ya kwamba wananchi wa nchi fulani wamesoma ni jukumu la serikali. Ni jukumu la serikali kwa sababu watu wanapoenda shule tunasaidia uchumi wetu kugrow. Na mtu haendi shule akuwe daktari kwa sababu atafaidi familia yake. Kwa mfano, mtoto wako akiwa daktari saizi apelekwe hapa Kenyatta, hata zile pesa fedha ambazo analipwa huyo daktari hawajalipia ile kazi amefanya, ni ku appreciate tu. Anafanya kazi kwa kusaidia nchi. Akiwa engineer ajenge daraja, hata umlipe, hiyo daraja imesimama hapa miaka yote. Jukumu la kupeleka watoto shule ndio kwa sababu serikali ina own shule nyingi zaidi ambazo ni za kibinafsi, za serikali. Serikali hiyo ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba watu wao wamesoma. Sisi tunalipa boarding fee katika hizo shule. Serikali inalipa tuition 22,000. Serikali itume 22,000.
Hata haitoshi.
Junior secondary itume 15,000.
Hiyo 22 haitoshi.
Primary watume 1,420. Na tumesema hiyo pesa ilisetiwa 10 years ago. Hiyo pesa inafaa iongezwe ili shule ziwache kuwa na malimbikizi ya madeni. Nikimalizia, jambo la mwisho ni hili jambo ya kwamba serikali, unajua wakati fulani hapo nyuma kabla hata serikali haijakuja, serikali iliamua kwamba itaendesha bookshop. Serikali ina supply vitabu shuleni. Katika junior secondary, katika shule zote Kenya hii, nataka kuamini kila shule ilipata vitabu za Kifaransa na Kijerumani. Na hawafunzi Kifaransa na Kijerumani kwa sababu ya vile CBC imekaa. Tunaomba ya kwamba hiyo pesa ya vitabu ije shuleni ili walimu waamue watanunua vitabu gani ambazo wao wanafunza. Tena pia tuko na publishers wengi sana. Serikali inaweza elewa na publishers wawili. Unapata shule iko na watoto 100. Vimekuja vitabu 40 za huyu publisher za hisabati, 60 za huyu publisher za hisabati. Shule moja ina vitabu aina mbili za hesabu za darasa moja. Kwa sababu ya kupunguza hii confusion na pia kumaliza tunaita supply chain. Kwa sababu kuna marafiki zangu walikuwa na bookshop kwa andika watu 50, 30. Sasa hizi nikipita hapa hata sioni kama watu wanafika hata watu 10. Less than 10. Serikali i reverse your policy. Mambo ya kununua vitabu irudi kwa shule. One, it increase employment katika hizo local areas. Wale local booksellers wata increase watu ambao wataandika kazi.
Naam.
Two, itakuwa imepea shule nafasi ya kununua vitabu. Na tena pia ikinunua vitabu, unajua shule zote za junior secondary zinafaa zikuwe na laboratory. Hakuna junior secondary ambayo iko na laboratory. Hizi fedha za shule kama tuseme shule ilinunua vitabu mwaka jana na bado ziko, wanaweza punguza wakajenga nayo nini? Lab ambayo itaendelea.
Naam.
Mwisho kabisa.
Mwisho kabisa, sababu ya muda, ili pia wenzako wapate kuzungumza.
Mwisho kabisa ninaweza sema haya mambo yote ambayo serikali haijafanya, mimi nataka wazazi wa Kenya waniunge mkono na wanisupport. Mwaka kesho tufunge shule kwanza, tuelewane, turudi shuleni.
Haya, kauli yako ya mwisho Bwana Amunga kwa kifupi tu.
Bila shaka hata faulu. Shule ni ya serikali, watoto ni wa serikali. Tayari serikali imefanya kazi kubwa sana Ni kweli kwamba hata hizo pesa anazosema ni bure, ni zetu sisi ndio tunatoa ushuru. Sisi ndio tunalipa huo ushuru ambao unaenda katika capitation ya mashule. Na vile kiongozi fulani amesema pale kwa runinga, nchi ya Kenya imepatikana ikiwa na madeni. Tuko na malimbikizi ya madeni. Wakenya lazima tufike mahali kama Wakenya tujue kwamba nchi yetu iko wapi. Ni ngumu sana kusema tunataka pesa iongezwe, iwekwe wapi, iende yote pale, na hiyo pesa yenyewe haipo. Kwa hivyo kama haipo, haipo. Na kama pesa zenyewe hazipo, tutafanya nini? Hata wakitoa watoto kutoka shuleni, atakuwa tena amevunja sheria nyingine ambayo inaitwa it's a right. Kila mtoto is a right to education. Kwa hivyo tayari hiyo haitawezekana. Na kwa mwisho kabisa naweza sema kwamba Rais amehakikishia Wakenya kwamba kutapatikana senti hizo za 22,000 hizo ambazo anaongelea. Zitapatikana. Tunatafuta pengine kwa wafadhili na zitapatikana. Kazi yako pia wewe kama mzazi, naye chukua jukumu lako. Free is not the best thing. Jaribu sana pia wewe uone na mimi kama mzazi nachangia wapi kusaidia mtoto wangu.
Naam, asante sana. Bwana Otieno?
Ningependa kujibu kwa kifupi jambo la kwanza kuhusu CDF. Hatujasema ya kwamba tunataka CDF itolewe, lakini tumesema ya kwamba katika migao ambayo inahusiana na elimu kuna umuhimu ya kuziweka pamoja ili zidhibiti matumizi, kwa sababu anapotupatia mfano wa wabunge tutajua ya kwamba CDF imetumika kwa njia tofauti sana. Kuna wabunge ambao pia wanatumia hela hizo mara nyingi kwa kamati zao za pale na mambo mengine mengi ambayo hayakuzi elimu. Na pia kumekuwa na changamoto ya kila mbunge kutaka kujenga shule, na hiyo kuna sehemu zingine katika hii nchi ambayo utapata kuna shule 10 katika eneo moja na kila shule ina watoto 100, na hiyo shule lazima tume ya kuajiri walimu lazima ipeleke mwalimu mkuu pale. Kwa hivyo inachangia hiyo tunaita nini, ukosefu wa walimu. Lakini niseme hivi ya kwamba ukiangalia katiba na sheria zote ambazo tuko nazo zimeainisha vizuri sana majukumu ya wadau tofauti tofauti. Serikali imetoa hakikisho ya kwamba kuna huu mgao utaendelea kuwepo. Tungetaka sana hili hakikisho lifuatilizwe na utendaji. Hela ziende shuleni. Ikiwa ni 22,000 inatakana ziende pale. Tukifanya hivyo then tutaenda katika kiwango cha pili cha kuhakikisha walimu, wazazi pia wamecheza nafasi yao. Na Adrine, by the way, tunafanya kazi na katika jamii nyingi hapa Kenya. Kuna mambo mengi ambayo hayajaangaziwa. Kuna ubunifu ambao wazazi wengi sana wamekuwa nao na wamechangia elimu. Iwapo ingekuwa wazazi hawajihusishi na elimu, tungekuwa na tatizo kubwa hata zaidi. Lakini la muhimu pia tuzibe mianya hii ya ubadhirifu wa pesa. Kwa mfano, mimi nangojea mtu mmoja aletwe hapa mbele atuambie ni vipi ilikuwaje shule 33 zilikuwa zinapata pesa kwa huu muda wote. Kwa sababu hata kile ambacho tuko nacho lazima tuitumie vizuri. Kisha tunahitaji kukutenga rasilimali maalum ya kuhakikisha that equalization, ili hasa kwa mfumo huu wa CBC, ili tuhakikishe ya kwamba shule zina viwango fulani za msingi ambazo zitawezesha watoto wetu kupata nafasi bora ya elimu.
Naam.
Asante sana.
Asante sana Bwana Samuel Otieno, ni mkurugenzi wa uhamasishaji kutoka na ushirikiano kutoka shirika la Zizi Afrique Foundation. Asante sana Peter Amunga, mtaalamu wa elimu. Shukran sana Bwana Peter Ouma, mwakilishi wa wazazi, na asante kwa watazamaji wote ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi hiki kwenye mtandao. Namuona Dennis Muteo akifuatilia, Evans Maina, Godfrey Barasa, Peter Rock na wote ambao wametuandikia jumbe na kutupigia simu hapa studioni, bila kuwasahau walio hapa kufanikisha kipindi wakiwemo ni pamoja na wapiga picha, waelekezi wa hariri na maripota wetu kutoka kaunti zote 47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mtazamaji, sina la ziada, ninaondoka, lakini usiende mbali, salia papo hapo, manake chini ya dakika kama 8 hivi nitakuwa ninarejea papa hapa kwa taarifa zetu za saa 7 mchana. Kwa heri kwa sasa.